Kizinga anaongea maneno Kibaki, mimi mshikaji wangu, sisi mashikaji, alafu sisi watoto, sisi umri wetu sisi huu ndio tunaujua ushabiki kuliko hawa wazee waliopita. Shida yani tatizo shida yangu mimi kuisema Yanga. Hebu naomba mnisaidie baba ndugu mwandishi. Shida kwani kuna dhambi kuisema Yanga?
Labda maneno yako unaongea.
Yepi mabaya? Yepi kusema uwanja Timboroga? Tumesema Yanga na waroga. Kwani sisi Yanga si watani? Si mtani wetu. Mimi wewe unachagua neno la kumtania mtani. Wao basi hatuwachagulie maneno ya kutania sisi. Wanatuita sisi madunduka, wanatuita mbona tuwachagulie sisi? Wanatuita wanavyotaka wao. Tunacheka, tunafurahi, tunakuja kina Godi Yanga mnafanya interview. Amumfanyie interview Godi Yanga hapa.
Tumfanyie.
Mechi ya Simba.
Tumfanyie.
Ushakumwona Godi Yanga katolewa na mabausa ya Simba? Yanga mpira umewashinda sasa. Yaani tunadhihirisha nyinyi mpira umewashinda au utani umewashinda. Kama mtaki tuwatanie utani ufe basi. Tusiwe watani. Unaona nizuiaje mimi nisiangamie 10,000 yangu naipata hapa. Hili swala siwezi kulifumbia macho. Na ile clip yenu ile mmesema nataka mniroge ile naifanyia kazi.
Unataka kuloga tena?
Na kuna clip inatembea kwenye magrupu yao na picha yangu ipo nilifanya kwenye channel moja nilifanya nayo. Wanaitembeza kwenye magrupu yao kwamba huyu tunataka tumloge, na uzuri nime screenshot ni namba huyo mtu ninayo. Na tangu taka namba ninayo mimi hiyo namba huyo mtu.
Nani huyo? Nani huyo? Nani?
Nitaileta simu simezima charge ningeonyesha sasa hivi mimi. Namba na ile nimepost kwenye akaunti yangu mimi ya Mandala wa Simba nimeipost. Utaona hiyo clip. Utaona maandishi kabisa ameandika tutafuteni huyu mtu, tunataka jina lake, jina tumkomeshe, tumtie adabu. Kwa hiyo kumbe hawa watu wamezamilia kwenu, wale wamenitoa, Yanga wamezamilia kwenu mimi kunifanya nini? Kunikomesha. Kwa hiyo mimi kunikomesha hamwezi kwa nguvu za Mungu, tena mshindwe katika jina la Yesu, hamwezi kunikomesha.
Tuanzie hapa. Umekiona kiwango cha mwalimu Sali Lamovic, umeona Young Africans ikitakata leo dhidi ya Tanzania Prisons.
Yanga anashinda upepo. So mpira uwanjani. Hamna mpira. Upepo. Unaelewa neno upepo? Hata unaweza ukatoka hujafanya kazi unapata upepo wa hela, ndio unaitwa upepo.
Sielewi.
Yaani kazi ufanye unaokota 50,000. Ndio unaitwa upepo sasa.
Kwa magoli yale.
Nisikilize, yani wewe unaweza ukaamka asubuhi unapita unaokota hela, huo upepo, hujafanya kazi. Alafu na mtu anafanya kazi na anapata hela. Kwa hiyo ni upepo, ushindi huu. Mpira ulipigwa jana. Unajua kwa Mpanzu anatofautiana na wachambuzi wengine na wachezaji wengine Mpanzu. Mpanzu ukitoa mguu anatumia na mwili. Kwa kila mchezaji anapigwa chenga hivi kidogo. Chenga ya mwili cha mtu anaenda kule Mpanzu. Analala alafu anapita katikati.
Kwani Aziz Ki afanye hivi?
Aziz Ki wewe, Aziz Ki mfanyishe na Mpanzu. Yaani wewe baki yako mweke hapa Mpanzu Aziz Ki mimi niondoke na Aziz Ki mimi nitakuwa sio mtu wa mpira basi. Mpanzu, nisikilize, international player, international player. Mpanzu. Kilichofanya asiende Ulaya Mpanzu, Aziz Ki ashakuitwa Ulaya. Wewe ushaona Aziz Ki kuna timu imemletea order na nataka Aziz Ki Ulaya. Kilichosababisha Aziz Ki asiende Ulaya kiwango chake. Mwangalie Mpanzu Ulaya itakuwa ende Ulaya, kilichofanya asiende pasipoti zake zilipotea.
Nani huyo?
Mpanzu sio uzee, pasipoti zilipotea.
Za ndani.
Ah, wewe unasemaje? Ndio hivyo, nashukuru. Nashukuru sana. Ila imeniuma.
Naona kama leo una furaha.
Mimi nitafurahi vipi bwana, mimi leo imeniuma, machozi yananitoka, ni machozi.
Kwa ni yako ulikuwa unataka kuangalia Young Africans ikifungwa.
Wewe ushaona mimi nalia. Kuangalia timu yangu ya nyumbani Mbeya, sio Yanga, mimi Yanga timu yangu. Mimi naenda kuangalia timu ya nyumbani kwetu sisi mkoani kwetu Mbeya. Mbeya City. Kizinga anaongea maneno Kibaki, mimi mshikaji wangu. Sisi mashikaji, alafu sisi watoto, sisi umri wetu sisi huu ndio tunaujua ushabiki kuliko hawa wazee waliopita.
Sawa. Sawa. Kwa hichi ambacho nakiona sasa, nini wito wako labda kwa watu wa soka, kwa sababu tulikuwa tumesikia hizi vurugu zinataka kuendelea, mashabiki wa timu fulani kutolewa uwanjani. Huyu unataka kusema nini sasa kwa husika?
Wito wangu kwanza kwa rais wa mpira Karia. Shabiki mimi wa Simba, nimekuja kwenye mechi ya Tanzania Prison na Young Africans. Nimekuja sichaguliwi kwa sababu hii ni mechi, sisi watu wa mipira mechi yote wanakuja. Nimekata tiketi yangu, nimetolewa kule na viongozi wa nani na mabaunsa wa Yanga. Kwanza naomba Rais Karia alifuatilie hili swala. Ahmed Ally, unaona msemaji wetu wa timu, tunafanywa kitendo kibaya. Mimi mshabiki mwenzenu wa Simba, mimi tena shabiki naongea na najua kuongea sio kitu kibaya. Simba na Yanga sisi watani. Mangapi sana wanatutania, wanatuita si madunduka, wanatuita nini, wanakuja tunacheka utani. Kwa nini mimi wanitoe? Kilichoniuma nimelipa 10,000 yangu, kwa nini wanitoe?
Sawa.
Nirudisheni 10,000 yangu basi.
Sawa bana. Hii itawafikia sana husika. Sawa, tuzungumzie sasa Young Africans leo wamepata ushindi na nyinyi jana pia mlipata ushindi. Mbio za ubingwa unazionaje?
Hawa wameshinda ushindi, mpira unaendelea sasa hivi hapo mpaka sasa hivi bao wameshinda bao ngapi?
Bao 4. 4 kwa bila.
Nne ngapi?
0.
Nne, lakini KMC wamecheza. Sisi tumecheza wapi?
Kaitaba.
Kaitaba.
Kuna vitu viwili tofauti, kuna uwanja nyumbani afu kuna uwanja wapi?
Mkoani.
Afu kiangalia mimi kule stokagi nikienda maasilimia kubwa.
Jana nimempiga bao ngapi?
5.
Bao 5, si ndio? Kwa hiyo mimi sishangai Yanga akishinda goli 4 hapa. Sishangai.
Wenyewe wanasema bado moja, bado moja.
Washinde sawa moja, washinde.
Sawa, ukiangalia sasa race za ubingwa na the way mzunguko wa kwanza unakwenda karibia kutamatika, unaonaje?
Lesi za ubingwa kiukweli mimi ninavyoona, yani kiutaalamu, maana leo hata sina mudi. Yaani nimekelekwa, yani na hasira hata kuongea hata niongee tu kimpira. Mbio za ubingwa Yanga sio rahisi kumfikia Simba pointi, japo anaona moja pointi rahisi sana, kwa sababu Simba sioni mechi ya kumzuia Simba, kumsimamisha Simba sioni kwenye ligi mpaka sasa hivi. Ukiangalia Simba sasa hivi ushakula mboga ambayo haina chumvi, alafu kaja kwa chumvi.
Inakuwa ina ladha.
Kwa hiyo Simba sasa hivi kuna chumvi imewekwa. Kuna mtu jana anaitwa Mpanzu, ulimuona?
Nimemwona.
Chumvi ile imewekwa. Jana Simba kwa inapiga burudani, mpira wa starehe. Yaani unachezwa mpira unakunywa juisi inashuka.
Kila kimathematical.
Inapigwa kule ile kitaalamu babu. Ile sema mathematical, triangular trade football.
Ah.
Triangular trade football. Yaani imepigwa biashara pembe tatu, ikapigwa, ilipigwa kuna moja ilipigwa pasi ikaenda juu ikarudi hivi ikarudi katikati. Alafu uzuri wa Mpanzu. Unajua mpira unawezekana kwa upo mguuni. Mpanzu mpira wako hadi mwilini.
Sawa, Prince Dube amefunguliwa, anaendelea kuweka magoli kambani. Vipi, unaionaje?
Dube kacheza mechi ngapi mpaka sasa hivi?
Ana sijajua kama 13.
Asilimia 89.9 mechi zote kacheza yeye.
13.
Ana goli 4. Kitaalamu hamna striker.
Lakini kwenye minutes hapo nani Ateba alikuwa anaonekana na minutes nyingi, dakika nyingi za kucheza kuliko Dube.
Kitaalamu lakini hakuna. Ateba kaja hapa, Dube ashaanza kucheza ligi kuu. Hauna kosea. Ateba anakuja, Dube ashaanza kucheza ligi kuu.
Kusaidia mara mwisho takwimu zinasema Dube amecheza dakika 700, Ateba amecheza dakika 900 tangu NBC Premier League imeanza msimu huu.
Dakika zinahesabiwa vipi? Kwa sababu mimi ninavyojua Dube kacheza mechi nyingi kuliko Ateba. Mimi ninachokijua, hauna kosea.
Dakika zinahesabu mpaka pale utakapokuwa umetoka.
Sawa. Dube kacheza mechi nyingi kuliko Ateba. Dube mechi karibia 10 na ngapi anacheza?
Kama 13 hivi.
13.
13. Dube kacheza, Ateba kacheza mechi ngapi?
Almost 9 10.
Haya, difference. Tunakuja hapo kwenye mahesabu ya difference. Mathematics of difference football. Tunakuja kitaalamu.
Usipige kamba.
Ah, kitaalamu sasa hapo. Unajumlisha mechi alizocheza Ateba mechi 10. Unajumlisha mechi za Dube, alafu unagawa kwa magoli. Ateba ana goli ngapi?
Ana goli 5.
Dube goli ngapi?
Na goli 4 na assist kae.
Mechi kacheza ngapi?
Kama 13.
Si ndio?
13
13.
Kwa hapo kuna high difference kitaalamu. Huyo Ateba anamzungumzia, ila kuna mtu anaitwa Chazi.
Awa.
Ana goli ngapi? Huyo Ateba.
Goli.
Ujue utofauti wa Simba na Yanga, Simba kuna mtu ana goli 6, Simba kuna mtu ana goli 5, Simba kuna mtu ana goli 4. Yanga ukimtoa Dube mwenye goli 4, anaofuata na goli 3 beki. Anaofuata na goli 1, 2, 1.
Lakini anayefuata Mzize na goli 3.
Nani anaofuata? Mzize nani ana 3. Basi sio anaofuata, hao wote wameoana.
Pacome ana 3.
Wameoana hawafuati.
Sawa, tumalize na ila hapa sasa.
3 3. Utatu.
Baada ya raundi ya kwanza kuisha hii,